Swala la ndoa jamani, ngoja nikwambieni. Najua wengi mlikuwa mnadhani nakuja hapa kuzungumzia ndoa yangu, eh? Si ndio? Jamani, ndoa kama ilivyokuwa tumejibu kwenye mkataba ni makubaliano ya watu wawili. Kwa anayeoa na anayeolewa, na kwa mujibu wa taratibu za kidini, kwa maana familia nayo na nini. Sio kitu rahisi kuwa wake wawili wala kuwa na wake wawili, lakini wakati fulani inabidi, na najua wengi wanadhani kwamba tunapooa wake wengi labda tunawachukia au tunamchukia mke wa kwanza. Hapana, ni matakwa ya kibiolojia, lakini na ruhusa ya dini yetu, na hiyo ni advantage kwa wanaume wa Kiislamu. Nampenda mke wangu wa kwanza kama ninavyompenda mke wangu wa pili. Sheria imeniruhusu, na kwa sasa ikitokea nafasi nyingine kwa mujibu wa dini yangu, na kama nitakuwa na uwezo wa kuwahudumia kibiolojia na kifedha, nitaongeza mke mwingine insha Allah, kwa sababu dini inaniruhusu.
Insha Allah.
Kwenye Uislamu umesema fankihu ma taba lakum minan nisai mathna, Mwenyezi Mungu amesema oweni kutokana na kilichowapendezesha miongoni mwa wanawake. Ameanza mathna, yani wake wawili, au wa thulatha, au wake watatu, au wa rubaa, au wake wanne. Fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, lakini kama hamuwezi kufanya uadilifu, Mwenyezi Mungu anasema oweni mke mmoja. Mimi kwa nature yangu ni mwadilifu bila shaka yote, naweza kuamudu wake wawili, watatu, wanne, kwa sababu Mwenyezi Mungu ameniruzuku kwa kiasi alichojalia, amenipa nguvu za kibiolojia kadri alivyonijalia. No doubt kwamba nikipata mwingine na nikaridhika bila kujali mitandaoni watasema nini, nitaongeza mke mwingine vile Mungu atakavyojalia, na nitaoa Mtanzania kama nilivyooa Watanzania wenzenu. Asanteni sana.
Wa kwanza hana shida.
Shida kwanza, hakuna mwanamke ambaye eti anaridhika kuolewa mke mwingine, hayupo huyo.
Wa kwanza hana shida.
Huyo lazima yani ni level ya maswahaba wa Mtume, na hata maswahaba wa Mtume walikuwa na wivu.
Pepo moja kwa moja.
Kama mume wako alikuwa anampenda lazima usiridhike, lakini swala kwamba anayo shida hana ni baina yangu mimi na mke wangu. Sidhani kama inafaa kuwa story kubwa sana swala la mke wangu, kwa sababu mimi nampenda mke wangu na mimi naoa wanawake wazuri.
No doubt.
Kwa hiyo sio kwamba naoa tu, unajua unaweza ukaoa tu, sababu huku vile tumeambiwa katika sifa za kuoa lazima mojawapo awe mzuri, yani mzuri vile unavyoridhika naye wewe. Na mimi naoa wanawake wazuri vile ninavyoridhika nao mimi, tena wazuri kweli kweli katika nafsi yangu. Na nitaoa mwanamke mwingine ikibidi mzuri kweli kweli kwa sababu ya nafsi yangu. Ndio utamaduni, yes.
No doubt.
Nyongeza. Moving tatu au na
Aje nyongeza.
Naam.
Okay.
Bugatti, kwanza nikupe hongera hapo kwa kusema
Utaondoa ladha ya movie, lakini habari ya mke nadhani turudi au la mwisho.
kuwaheshimisha na waandishi wa habari. Wakupiga makofi kwanza. Swali langu liko hivi kwanza kwenye swala la brand. Kwa labda wachezaji, unawashauri nini wachezaji, mfano labda wa Young Africans ambao wana mashabiki wengi lakini hatuoni kupata uambasada wa makampuni kama ilivyo kwa wachezaji wengi labda kule Europe. Unawashauri nini, wanakosea wapi?
Bahati mbaya ilitokea, ndio tulikuwa bahati mbaya nikahama kuja huku, lakini nilikuwa nishazungumza na wachezaji watano, licha kwamba mimi nina management yangu na mimi ni manager wa wachezaji hasa katika masuala ya kibiashara. Mimi sasa hivi nina experience kidogo ya kuzungumza na haya makampuni, ya kufanya nao negotiations za kimkataba. Na kwama katika jambo la kisheria ndo nitaenda kidogo kwa wanasheria, bwana, hii mkataba huu, maana mikataba inayo ukiingia kichwa kichwa inakukwamisha.
Hapo. Lakini katika eneo la mazungumzo, kufanya negotiations za namna gani ya kulipana nini nini, na uzoefu, kwa sababu nishafanya na makampuni mengi. Na kwa bahati mbaya kama nilivyosema, niliondoka, sikuwahi kumaliza ile deal. Na katika hali ya siasa za mpira za club zetu, ukifanya deal leo, mimi niwe manager wa mchezaji wa Simba, huyo mchezaji nadhani ataachwa saa hiyo hiyo. Even kwetu, yani mtu wa Simba aje kwa, itakuwa ni vitu tofauti kidogo kwa siasa za Tanzania. Ila tulifanya kama mnakumbuka, kama miezi miwili nyuma, workshop moja nzuri kama retreat hivi na wachezaji kule Avic Town wa Yanga. Moja ya eneo ambalo nilikwenda kulizungumza mimi ni eneo hili la brand, kujibrand yourself, kujua nguvu yako, kujua thamani yako. Mimi naishi jirani, next building kutoka hapa, lakini kumuona Haji Manara itakuchukua muda kweli. Yani baada ya leo press, mimi na nyie hatuonani mpaka kuna tukio. Huwezi kuniona sijui kwenye mabaa, huwezi kuniona na zurura ovyo kwenye maklab, huwezi kuniona kwenye mataarabu, huwezi na ile brand yako wewe mwenyewe unatakiwa ujijue wapi unaenda, wapi, nini unavaa, unazungumza na kina nani, nani you see. Sasa baadhi yetu utakuta dakika mbili mchezaji kamaliza mechi, dakika tatu yuko wapi wapi ba. Unaonekana wa kawaida. Hata katika promotion hizi, samahani labda isieleweke vibaya. Yaani mimi leo siwezi kufanya promotion ya mechi ya klabu yangu nikaonekana kingugugo huko kwenye lori, haiwezekani, haiwezekani. Brand haitengenezwi hivyo. Haiwezekani. Jua lako, mvua lako, kaa tu kama hivi, waambie watu wanakuja tu hao watu. Ukiwaseti vizuri wanakuja tu hao. Mbona wamekuja siku zote bila kuhangaika nao, kupiga you see? Kwa hiyo nawaambia ndugu zangu, hizi brand zinajengwa katika utulivu. Kweli nakwambia ni msicheke, yani huwezi kujenga brand ukataka kuwa fulani lakini wewe unaonekana nao dakika mbili unaimba nao, haiwezekani, haiwezekani. Kwa hiyo nawaambia na nyinyi wanahabari, hawa wachezaji tutawatengeneza na tumeshaanza, na kwa kuanzia, na nitaongea na wenzangu hawa. Mmeshaanza kuona wachezaji wetu sasa wanakuwa influencers kwenye GSM, wanafanya matangazo. Mmeona Mayele, mmeona kina Feitoto washaanza kuingia kwenye makampuni ya ulinzi. Na mimi kwa nafasi yangu nitazungumza na wakurugenzi hawa, tuanze kuwatumia wachezaji sasa kama influencers. Influencer unalipwa part time pale ambapo unatumika, itaanza kuwapa hiyo nguvu ya kuanza sasa kutafuta makampuni mengine. Na I'm ready kwamba nimeshaanza kuzungumza na baadhi ya wachezaji wa Yanga kwamba nitakuwa manager wao katika eneo hili, kuwasaidia kwanza kujibrand, kuwasaidia kwanza kuweza kupata deal nje ya dakika 90, nje ya football, ili kupunguza makali ya umaskini. Na ni kwa wachezaji wote wale ambao, kwa sababu mimi na marafiki wachezaji wa club zote wengi sana, hata wengine wa club ruksa, kwa sababu nje sisi tunakaa, mwisho wa siku mpira ukimalizika kuna maisha after football, si ndio? Yeye nadhani mimi nitakuwa msemaji wa Yanga milele? Nani kawaambia? Haiwezekani. Kuna wakati nitabidi niondoke, aje mwingine afanye kazi ile. Kama vile nilivyoondoka kule, inawezekana huku nikaondoka vizuri zaidi, kwa sababu ile heshima tu ambayo imepewa huku ni kubwa. Watu wa kuheshimu, huwezi kuondoka tu kama mwendawazimu hivi, eh? Si ndio? Kwa hiyo naamini kuna siku na nyinyi mtaacha uandishi wa habari. Kama nilivyowaambia, mimi niliacha kazi ya uandishi wa habari. Kwa hiyo lazima tutengeneze maisha nje ya kile tunachokifanya. Niwaombe wachezaji wa Tanzania kupitia swali hilo, I'm ready kufanya nao kazi, kuweza kuwasaidia kuweza kuendelea kujikwamua kiumaskini. Of course sasa hivi wachezaji wa Yanga, Simba, niwaambie ukweli, wanalipwa vizuri, sifanye mchezo nini. Kwa viwango vya Tanzania miaka 5 nyuma, mchezaji sasa hivi net yake haipungui ambayo yeye anaifanya ni mgogoro. Au nyinyi leo msikie naenda kwenye kampuni nyingine ya tax mitandaoni, ni mgogoro wa kibiashara. Wao wanachoangalia maslahi yao Yanga, wanachoangalia haugusi biashara zao. Basi kwa nawashukuru, na kusema kweli hayo ya klabu nyingine niendelee kuwashukuru pale tulipofanya mema, basi tushukuriane, na pale tulipokoseana tusameheane, na pale ambapo mimi labda nilikosea, mimi mtu wa kusonga mbele always.
Kama nilikosewa nishasonga mbele, naendelea maisha yangu Yanga. Haya mengine nabaki utani tu, kutaniana mitandaoni. Sina tatizo lolote na uongozi wao wala klabu yao, na ningewatakia kila la heri katika mambo yao, na mimi waniache nifanye kazi zangu. Wakitaka sasa kila wakati kuingiliana hadi afanye nini, it's not, yani haiwahusu sasa hivi. Mimi simewaacha, tubaki tukutaniana kwa sababu ya jadi ya hizi clubs, lakini mimi sina tatizo na wao, na kama kuna jambo lolote basi inawezekana wao walikosea au mimi nimekosea, tuyaache, tuendeleze mpira wetu, tuendeleze Utanzania wetu na tuendeleze taifa hili kwa ujumla.
Nina maswali mawili, moja kwako, moja kwa Haji. Kwako ni kwamba ukisema kuna bonus mtu akishajisajili anaipataje? In cash anaipata kupitia kupunguziwa gharama then
Huyu ana taxi ndio maana anauliza hivyo.
Ni kweli.
Then na sasa Haji, ndoa ime shajipa yani na yani baraka, yani sehemu hii unaweza kucount kama sehemu ya baraka za ndoa.
Hata kujibu.
Jamani. Nashukuru sana kwa swali lako zuri sana. Hiyo bonus unaipata katika mfumo wetu wa Moving. Ukijisajili tu moja kwa moja utaona pale unaingiziwa bonus ya shilingi 5,000, ambayo shilingi 5,000 unaweza kufanya safari na Moving. Yeah, kwa unaweza kufanya safari na Moving, inakuwepo pale bonus. Na pia kitu kingine ambacho tunacho pia tuna punguzo la 50% kila unapofanya safari na Moving kwa sasa hivi. Kwa hiyo unapo download hata sasa hivi hapo ka download application ya Moving ya abiria, utaona moja kwa moja unaingiziwa hiyo katika akaunti yako ya Moving.